Na ndiyo maana kwenye ile Mwanzo 1 mstari wa 26 Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Biblia haisemi hivi, na nimfanye mtu kwa sura yangu, kwa mfano wangu. Hapana, hii ndio inayoeleza Bwana akasema, iko kwenye umoja, lakini anaposema anasemaje? Tu mfanye kwenye wingi, sura yetu kwenye wingi, mfano wetu kwenye wingi. Hiyo ni Mwanzo 1:26. Lakini ukienda kwenye Mwanzo 3 mstari wa 22, wakati Adamu alipoingia kwenye dhambi, mbingu zikasema, mstari wa 22, na kwa kuwa huyu amekuwa mmoja wetu, sio mmoja wangu, kwa kujua wema na uovu, na tumtoe kwenye bustani ya Edeni, na akatolewa. Amekuwa mmoja wetu, hasemi amekuwa mmoja wangu. Yaani Musa akosee kwenye Mwanzo 1, akosee tena kwenye Mwanzo 3 mstari wa 22. Kana kwamba haitoshi, nenda Mwanzo 11 mstari ule wa 7, wakati wa ujenzi wa mnara wa Babeli. Hebu fungua hapo uweze kusoma uone Mungu anavyojifunua.
Haya, na tushuke huko,
Haya, na tushuke wapi?
Huko.
Kwa nini hasemi na nishuke? Anasema na tushuke. Haya yote ni kusema nini? Musa akosee Mwanzo 1, akosee Mwanzo 3, akosee Mwanzo 11. Kama amekosea basi tumuulize na Isaya. Isaya anasema hamna, bado ni vile vile, nilichosikia ni hiki, sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye nani atakaye kwenda kwa ajili Yetu.
yetu?
Halafu leo tubabaishwe na shetani ya kwamba hakuna utatu. Tubabaishwe na shetani kienyeji kiasi hicho. Itahitaji kureconstruct Bible text, inahitaji kurekebisha hayo mafungu ili yaseme akili yetu inavyotaka. Lakini nani atathubutu? Kwa sababu alishasema kwenye Ufunuo, ukiondoa umejiondoa kwenye ufalme, ukiongeza utaongezwa mkong'oto. Na ndio maana yatakuwa ni mabishano tu ya kwenye mitandao, mabishano ya hapa na pale. Hawatathubutu kurekebisha alichosema Mungu. Nendo waambie kama wataweza. Nendo waambie kama wataweza. Ushindani utakuwa kule na huko popote. Hakuna atakayeweza kufanya hicho kitu kwa sababu gharama yake hakuna atakayeibeba. Na ndio maana Yesu ndiye aliyetuambia kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na aliyetufundisha hivyo sio mwanadamu, ni Yesu mwenyewe. Ndiye aliyesema kwenye Mathayo 28 mstari wa 20, 19 akasema hivi, mkiwabatiza kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la. Kama ingelikuwa sivyo hivyo, angesema wabatizeni kwa jina la Baba pekee. Lakini amesema katika kukiri imani, kumwamini Mungu, wasije wakakosea, watabatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Kama Yesu ametufundisha hivyo, mimi nimechagua kutosikia uchafu wowote wa karne ya 21.
Amen.
Halafu nasema nimepata chakula. Chakula gani? Kumbe Mungu ni nafsi moja tu, hakuna nafsi tatu. Biblia imeeleza, na Yesu ndiye ametufundisha wingi hauendi zaidi ya tatu, unaishia kwenye tatu.